Waheshimiwa, tunaendelea na mjadala. Mjadala ni mzuri, tumeuanzisha vizuri. Tuendelee, tupitie mpango, tusome taarifa ya kamati ya bajeti, na nawapongeza sana kamati ya bajeti kwa kuona kama mradi wa bandari ya Bagamoyo nao unaweza ukafikiriwa kwa kupendekeza hivi. Mimi nilisema wakati ule kwamba nimewahi kusafiri, lakini sio safari ya, ilikuwa safari ya mambo ya kibunge ili tuende katika mambo ya mtandao, haya, bunge mtandao. Lakini nilipoenda kule nikakutana na ile bodi yenyewe, kwa bahati mbaya tu they presented, na nilikuwa na wabunge wenzangu, a very convincing presentation. Mkinipa nafasi waziri wa fedha naweza nakumbuka hata zile hoja zote zile. Viongozi wetu hawawi briefed sawa sawa. Kunakuwa na watu wanawadanganya viongozi kabisa. Sasa kiongozi akishasema na nyamaza wote, maana ameshasema. Lakini unaona kabisa hapa amekuwa misled, hapa amekuwa misled, hapa amekuwa misled. Sasa ni vizuri vitu kama hivi vikakaa vizuri. Na nakumbuka kitu kimoja ambacho wale wazee walisema, walikuwa ni bodi, China Merchant is a huge company. Na ni kampuni ya serikali, sio kampuni binafsi, ni shirika la umma kule, na uchumi mkubwa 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 mno, na wanarani mabandari kadhaa kule China na duniani. Sasa ile chief akasema neno moja, yule mkubwa wao akasema, Tanzania ni marafiki zetu sana, na tunafanya mradi huu tukijua kwamba Watanzania ni marafiki zetu sana, lakini tuko katika dunia ya biashara sasa hivi. Hawa vijana hawa kwenye bodi hii tunazidi kupungua, wale wazee tumebaki kama watatu wanne ambao tunaijua Tanzania. Sasa wanazidi kuja vijana ambao hawajui Tanzania. Ndio maana hii project sisi tumeisimamia sana kabla hatuja phase out. Sisi wazee, sisi tuki phase out, you will not get this project. Kwa sababu sisi ni watu wazima tunaelewa. Kwa hiyo kama hao watu wazima bado wapo, tujaribu kutake advantage. Wale wakiondoka hata ufanyeje, ule mradi utakuwa umekufa. Huwezi kuupata. It's not easy. Unapokuwa na fursa ama uitumie hapo, vinginevyo ikipotea inakuwa taabu. Kwa hiyo nashukuru wameliona nalo wamelipendekeza. Ni kulitazama tu, endapo zile hoja bado ni za msingi tuache. Lakini endapo ni jambo jema tuendelee nao.